Majina yake anafahamika kama Amahl William Divazi Pellegrino. Amezaliwa Juni tarehe 18 mwaka 1990. Hadi hivi sasa mwaka 2023 ana umri wa miaka 33, ambapo anatumikia timu ya FK Bodo Glimt, anacheza kama forward. Ana uzito wa kilo 68 na uraia wake ni Norway. Ebana, leo hii tupo na AMAHL PELLEGRINO ambaye ni mmoja kati ya nyota waliozaliwa Tanzania, ambapo wazazi wake ni Watanzania wote wawili, lakini yeye ni Mnorway kwa sababu amezaliwa huko Norway. Ni kama tunavyofahamu nchi yetu Tanzania hairuhusu uraia wa pacha, yani wa mataifa mawili. Kwa hivyo baada ya kijana huyu kuzaliwa huko, uraia wake ni huko Norway. Mwamba anatisha sana ndani ya ligi kuu ya Norway akiwa anauzi wa Bodo Glimt. Mechi 29 akafunga mabao 24 na kutoa assist 14, yani kahusika katika mabao 38 ndani ya dakika 2396 pale Eliteserien Line. Kila baada ya dakika 100 alikuwa na uhakika wa kuunganisha goli moja. Kufuzu UEFA Conference League mwamba katikisa huko baada ya kuhusika kwenye mabao 9 ndani ya mechi 6, akifunga mabao 5 na kutoa assist 4 akicheza dakika 514, yani alichangia bao kila baada ya dakika 103. UEFA Conference League hatua ya makundi, kundi D, Pellegrino kacheza michezo mitano sawa na dakika 427, amefunga mabao mawili na kutoa assist moja, yaani kila baada ya dakika 214 kahusika kwenye goli. Pia michuano ya NM Cup ambapo dakika 288 na kutoa assist 3 msimu huu. Hivyo kwa ujumla mwaka 2023 kacheza dakika 3625, kafunga mabao 31, kutoa assist 22, yaani kila baada ya dakika 117 alikuwa na uhakika wa kutengeneza bao. AMAHL PELLEGRINO anacheza kama winga wa kushoto ndani ya kikosi cha Bodo Glimt. Huyu winga ambaye ana uwezo wa kufunga mabao na kutoa assist ni hatari. Ebana, Pellegrino ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa kule ligi ya Norway anatisha na ni mmoja kati ya Watanzania kwa sababu nature yake ni Mtanzania kutokana na wazazi wake ni Watanzania. Kwa hivyo huyu ni mmoja kati ya mwamba. Ingekuwa nchi yetu inaruhusu uraia wa pacha, yani uraia pacha au wazazi wake wangefuatilia mwamba huyu arudi Tanzania acheze Taifa Stars, lakini hakuna fursa nyingi za Taifa Stars. Kwa hivyo bora tu aendelee kukitimba huko Norway na anacheza katika kikosi cha taifa cha Norway. Asante.